Tumeshuhudia, tumeona vile nchi ya Kenya imefanya kitendo ambacho si cha maana, si cha kufurahisha. Tumeona wakina mama, wasichana wanatembea wakizungumzia ile tulikuwa na 16 days of activism on gender violence, na tumeona hii hata rais mwenyewe alikuja akawaahidi milioni 100, lakini mwishowe the last day tunaona serikali polisi inawachapa. Tunaomba serikali yetu ikuwe na uvumilivu. Kuchapa an harmless, very harmless citizens, specifically wanawake, hiyo haifai. Hiyo ni kitendo nakikemea sana, na nasema hakifai. Na niulize serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza, kwani wako na shida na wanawake wa Kenya? Wako na shida na watoto wa kike wa Kenya? Tuliona hapo mwanzo kulikuwa na maandamano, na hayo maandamano wananchi wengi wamekuwa abducted, wengine wameuliwa na risasi. Sasa wako na shida na hiyo shida wameibeba, wamekuwa na shida na wanawake wa Kenya. Hiyo haifai. Wakuwe tolerance na wajue Kenya ilikuwepo kabla hawajakuja kwa uongozi. Kenya ipo wakati wako kwa uongozi na Kenya itakuwa hata wakati wataondoka, lakini wakiondoka historia itabaki. Vile waliua wanarika wengi, vile saa hii wanachapa wanawake wakitembea, na walienda hata wakaeleza rais wa Kenya yale wanaendelea kufanya, lakini siku ya mwisho wamepewa zawadi ya tear gas na kuchapwa. Hiyo si sawa, hiyo ni aibu kubwa sana. Hata watu dunia mzima wanauliza, what is all this happening in our country? It's very shameful.